Meneja, kawaida tumeona ama huwa inatokea kwa wasanii ambao ni wachanga, wanaanza kazi, lakini pia unaanza naye anafikia mahali ama kwenye level fulani anakuwa yuko vizuri, ameshafahamika, ameshajulikana na kutambulika nchini, lakini pia na nje ya nchi. Anatokea mwingine ama anatokea mtu huko anaona hapana, huyu kijana anataka nifanye naye kazi mimi, anakuja kumuiba huyo kijana. Wewe kama meneja utajisikiaje, au wakati huo utakapotokea kwenye wakati kama huo utajisikiaje? Lolote la kuelezea?
Najua changamoto ni zipi, lakini huwa mimi huwa sifanyi kazi kiholela. Huwa nazingatia sheria. Ina maana hata kama unapoona nasimama naye huyu, kuna mikataba inakuwepo. Maana mimi mwenyewe package yangu tayari kwa sote natambulika, BASATA natambulika. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akatokea kinyemela tu pasipo kukutana mimi akamchukua, basi ajue kabisa kuna balaa litamkuta, na anaweza akajikuta analipa zaidi ya wasanii 10, anamlipia msanii mmoja.
Na kwa umejipanga vizuri kabisa kwenye hilo.
Yaani niko fresh, na ndio maana nikamwambia kwamba akihitaji mtu kunisaidia kumsupport, aje tukae tuweze kumpush dogo. Sijaweka tabaka kwa sababu gani? Mimi sio Mwenyezi Mungu. Mimi ni binadamu ambaye napumua leo na kesho. Naweza nikazima kesho. Kama nitaweka mikakati ambayo itakuwa migumu zaidi, nitashindwa kumsupport dogo. Ila nimeweka kitu open, yani mtu atakayemhitaji aje tu. Tuzungumze. Kwani kuna tatizo? Ila akileta ujanja ujanja, kizazi cha kusini mama wake kipotezi.
Asante. Yohana, narudi kwako. Inatokea mtu mwingine anakupenda ama meneja mwingine anakupenda, anakuambia mimi nitakupa nyumba, nitakupa gari, nitakupa utaishi maisha mazuri ili kusudi uweze kufanya kazi yako ya mziki vizuri kabisa au singeli. Wewe utakuwa tayari kwenda kwa huyo mtu ama wewe majibu yako yatakuwa nini hasa mara ya kwanza atakapokuja mtu wa namna hiyo?
Takapokuja kwanza, kabla ya wote, inabidi nije kwanza kwa blaza nimuelezee jinsi gani yule mtu nilivyoongea naye, afu ndo nitakubaliana naye hilo.
Sio unasema kwa sababu unaogopa meneja wako saizi hapa. Huyu utakutana naye ukiwa meneja hayupo.
Ule unakuwa ni kujisahau kwa msanii wetu. Mimi hata asipokuwepo nitaongea hivi hivi. Lazima nimfuate yeye kwanza.
Kwa nini labda unadhani lazima umfuate yeye?
Kwa sababu yeye ndo aloanza kunisaidia kabla ya yule. Bila huyu asingenijua yeye.
Okay, asante sana.
Nzuri.
Tunashukuru.
Swali jingine. Japokuwa ni mdogo lakini umepanga kumpeleka huko. Ni idea nzuri by the way kwa sababu unajua kuna una kipaji chako, una fan base yako huko mkoani. Labda kwa mtu akumhitaji labda leo hii katoa labda siku, kwa sababu sometimes wasanii anatoa ngoma moja afu kaondoka.
Yeah, hit.
Iko wazi.
Mazima.
Sasa imetokea dogo ngoma yake ameachia afu ndo kaondoka namna hii. Gharama yake show yake kwa sasa hivi akimhitaji mtu.
Hapa alipo show anagonga. Yaani sio kwamba agongi.
Anagonga kwa mpunga gani?
Yaani hapa sasa hivi ukinichukulia ukumbini labda kuna shughuli hivi mnamhitaji. Sasa hivi sio kesi, 100 ukitugea sisi tunaishi nayo kwa sababu 100 inawezekana package kubwa sana ya kutusupport.
100 kwa maana ya milioni 1 ama 100,000?
100,000 tu kwa package yetu sasa hivi. Kwa sababu naamini 100,000, ukinipa 100,000, hiyo 100,000 naweza nikaigawa.
Okay.
Inaweza ikampeleka studio na hiyo hiyo naweza nikafanya video. Kwa sababu tu sio kwamba 100,000 ndio imesababisha kufanya video ya hiyo gharama, ila kwa sababu nina package ya watu. Kwa sababu nilishakwambia before nilikuwa nafanya movie. Kwa hiyo nina marafiki zangu wengi sana wanamiliki kamera. Yaani vifaa vya electronic wengi wanamiliki. Kwa hiyo hata yule msanii mwingine nimefanya kazi, nimepush, nimefanya video. Sijawahi kufanya video mbovu kwa sababu director anasimama mwenyewe nyuma ya kamera. Yaani msanii wangu wakati anafanya jambo huwa anasimama mwenyewe. Kuna package ya msanii mwingine ambayo ndio huyo amezungua zungua kidogo. Ukiingia YouTube kuna kazi niliachia. Kuna kazi ya corona wakati wa COVID-19. Nilikuwa na msanii wangu mmoja naye anaitwa Star Pwani. Niligonga video kali sana. Inaitwa Corona. Ukiingia tu mtandaoni ukiandika tu Corona Alimnazi, ngoma unaipata. Ila kwa sababu hiyo mliozungumzia kwamba kuna tamaa. Ujue tamaa ipo. Yaani siwezi kubisha na siwezi kugoma. Tamaa ipo.
Kibinadamu ipo.
Binadamu tamaa ipo sana. Na wanapoanzisha tamaa ndipo wanapofeli kwa sababu wewe hujui mimi nimekushika kwa sababu gani? Kwa nini nimekushika? Na mimi sina uwezo. Kumbuka natumia nguvu kubwa sana, natumia akili nyingi sana kujaribu kukusupport wewe. Kwa hiyo usichukulie poa unapoanza hatua mbili. Ukachukulia kwamba mshikaji labda alikuwa anaokota tu hela zake, sio mazingira gani. Wao wenyewe wanajua kazi yangu. Ni kazi yangu ya kawaida kabisa sister. Mimi kazi yangu ni mpaka leo ni cutting tu. Mimi namiliki saluni. Ni kinyozi, yani kabisa kinyozi. Ila naweza kufanya vitu vingi, naweza kunyoa, naweza kusuka, naweza kudread mtu, naweza kumseti mtu, yani nipo hivyo, natural zangu ziko kwenye sanaa.
Kwa hiyo pia ninapotoa moyo wangu kumwekezea mtu, lazima naye ajue thamani yake, kwamba kwa nini kanisupport.
Labda hapo hapo, hawa ni vijana. Tunajua kwenye ukuaji ama kwenye vijana kuna changamoto nyingi sana ambazo unakutana nazo hasa kwenye tasnia hii ya muziki. Labda kuna muda ambao unachukua unakaa nao vijana wako kwa wakati fulani, labda kama dakika 20, nusu saa au saa nzima au siku nzima kwa wiki au kwa mwezi mara moja, kuwaeleza jinsi maisha yalivyo, maana najua wewe ni mkubwa kidogo tofauti na wao. Maisha yalivyo, lakini changamoto wanazokutana nazo, namna ya kuzihandle hizo changamoto wanazokutana nazo kwenye kazi yao muziki wanaoifanya.
Na ndio maana nikakwambia kwamba wewe nimeamua kuishi naye nyumbani kwa kujua hilo. Maana kwa umri wake ukimwacha yeye kama yeye ajiamulie yeye, hatuwezi kufanya jambo. Ila kukaa naye karibu, yani jaribu kumchezesha akili yake. Ifocus katika pande za maendeleo, sio pande za stories za vijiwe. Kwa sababu utakuta muda mrefu sasa anashinda sana huko. Yaani hata ile muda wa kumuona tu mtaani inakuwa ngumu kwa sababu nambana. Kwa sababu gani? Safari zetu zote sister, hatuna kipato lakini hatutumii daladala. Yaani pia natafuta brand ya kujaribu kumficha ili hata kinapokuja kitu watu waweze kutusupport. Ina maana ninapokaa nao chini, yani nakuwa natengeneza juu ya focus ya life tu, sio kitu kingine.
Kuna samahani, hii swala la kizushi kidogo. Kuna uhusiano kati ya huku Konde huku Konde, maana tuna Konde Boy na we Konde Mnyama, atakuja Konde mwingine. What so special kwenye upande wa Konde na kwenye tasnia hii ya muziki?
Najua ni historia ndefu sana. Kwa sababu kabla hata Rajabu hajajulikana, mimi ndo nilikuwa natumia hiyo neno. Na nilikuwa na sauni yangu Mtongani. Before mwaka na 2004 nilikuwa na sauni yangu Mtoni Mtongani. Niliandika hivyo Konde Boy Mnyama. Kwa hiyo ina maana mdogo wangu kaja kupushi tu. Alafu sisi ni watoto wa mtaa mmoja. Kwa sababu yeye Chitowoli mimi Tandahimba. Yaani kwamba sio tuna convert. Sio kwamba Rajabu kwamba tulikutana alishangaa kabisa kwamba simjui. Sio kweli. Maana hata mdogo wangu ndo kasawa kabukua naye class moja.
Kwa hiyo mnajivunia kuwa Makonde?
Yaani anajivunia kwamba Makonde afu ni big chat.
We kumbatia picha yangu, na kama ukinikumbuka sana, we nipigie simu yangu, ona we ukilala salama.
Oi!
We kumbatia picha yangu, na kama ukinikumbuka sana, we nipigie simu yangu.
Chapa chapa. Twende mama.
Ibama ndo yeye anofanya silali, ndo yeye mina saka salali, ndo yeye anofanya silali, ndo yeye mina saka salali, wanangu ndo yeye, masela ndo yeye, mabishi ndo yeye anonifanya silali.
Chapa. Chapa.
Kwa jina naitwa MC Songa, unatazama TimesMajira TV, usikose kusubscribe.